Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Ni mimi mkali wako Msatike Mjeda Baadhi. Wengine napenda kuniita Vasco Maida kama jina la utani. Ukiniita hivyo tutakanyaga utani mpaka kutakucha. Bwana, lakini pia nikukumbushe kama ni mara kwa kwanza kufuatilia maunyama yetu ya B Mamba TV, nikukumbushe tu usisahau kucomment, kushare na kusubscribe ili kupata maunyama yetu kila siku. Bwana, leo nimetokea kwa zile za anga zangu za watoto wadogo na moja kwa moja nimetimba kwenye anga za watu wazima hapa, na leo nimekutana na mzee wangu ambaye bidi tunajadili baadhi ya vitu fulani fulani kutokana na hali halisi ya zamani na hapa kwa sasa. Nipo na mzee wangu hapa. Mambo vipi mzee?
Salama salama, mtangazaji wa habari, habari zako na wewe?
Mimi namshukuru Mungu, sijui unaendeleaje mzee wangu.
Sisi hapa tupo salama, nimeamka salama, wote wazima kabisa.
Usia. Kama kawa.
Kama kawaida, kama fresh, yani na mimi naona fresh sana, tembelea watangazaji wa Mamba TV naona vizuri sana.
Okay. Ya, asante sana mzee. Mimi kama leo nimetokea kusaka mzee wangu ni vitu baadhi ambavyo nitaka niulizie kuhusiana na mila ya zamani na hapa kwetu sasa, kwa sababu tukiangalia kwa sasa upakaji wa unga, mwanamke akizaa moja kwa moja wanampaka mvulana unga. Je, hapo zamani vilikuwa vipo ama?
Tangia zamani hiyo ilikuwa ipo, kwa sababu ile unga ile ni kumaanisha kuna ishara fulani iliyotokea, hasa hasa kama mwanamke ana mimba wanampaka ule unga kwa sababu wanapaka watu unga kwa sababu amejitoa kwenye shida.
Okay.
Zamani ile mimba ilikuwa ni kama vile una mzigo wa shida, hujajua mtoto atazaliwa au mwanamke atafariki nayo. Ndio akizaa wanapaka ule unga ili watu wote wajue kwamba ile mzigo wa sumu ya kuleta kifo au mauaji umetoka kwa usalama.
Okay. Na tukicheki baadhi ya watu wanazungumza kwamba mila hiyo ilikuwaga ndio zamani kama jinsi unavyosema, lakini ilikuwa inatumika mtu akizaa mtoto wa kwanza ndo anapakwa unga, lakini anapozaa mtoto wa pili moja kwa moja atakuwa hapakwi unga. Vipi, unatuambia nini kuhusiana na hizo songe ambazo waga wanaongea watu?
Yaani mwanamke akibeba mimba haikuwagi tu ya kwanza ndio napakaliwa unga ama ya kwanza ndio naenda kubeba ile kuku, hapana.
No.
Ile unga inakuwa kwa kila mtoto, kwa sababu shida ya mimba inakuwa kwa kila mimba, kwa kila mimba, kwa kila mimba, na ndio maana unapaswa apakile bunga na watoshe ile kuku ya asili. Ile ni vitu ya asili, juu kuzala ni asili, haiwezi isha.
Okay. Na tuzungumzie kuhusiana na huo unga. Baadhi ya zamani wanasema kwamba walikuwa wanapakana unga, lakini kwa sasa hivi kumekuwa utandawazi wa kupakana poda. Ina maana poda. Je, ina maana zamani ilikuwa ni asili ya unga na kwa sasa hivi inakuwa asili ya poda?
Kama wanapaka poda ni kwa sababu poda ni kitu cha gharama, na sasa hivi utandawazi ama unaita maendeleo ilishakuwa mingi. Bunga iko nakia kumakilo. Sasa ile poda ataweza kuchukua hata shilingi 700, 800, hata 1000, ananunua poda inaenea watu hata 10 kuliko ile bunga. Akinunua kilo watu 10 kunyumba kukula, ipakalia watu mkichwa tu itaweza kuwa hasara. Omwe tule wa fasta fasta juu ni sherehe inatoshaka franga ule mwenyewe iko fasta fasta anatosha, wananunua poda wanapakawa, inamaanisha ni ile unga kitu cheupe tu, hapo shida.
Ina maana okay, ina maana wanataka kutuambia kwamba hakuna tofauti wa unga ama poda.
Hakuna tofauti wa unga ama poda juu ni kitu cheupe. Ile kitu cheupe inamaanisha kuna amani kimetokea kwa raha shamra shamra ile ya kuonesha hapa kuna sherehe ya uzazi.
Ina maana hauwezi ukampaka mtu unga wa kijani ama hauwezi ukampaka mtu unga wa njano kwenye kichwa.
Hapana, hakuna unga wa njano, ni unga mweupe loemba mkibembe njo tunaitaka loemba.
Okay. Okay, asante. Na vipi kuhusiana na ushikaji wa kuku? Mtoto akishazaliwa moja kwa moja wanatoka vijana hapa na kwenda kushika kuku kwake na ukweni kwa ule mwanamke, ina maana kwake alikotoka ule mwanamke. Na kwa sasa hivi imekuwa ni kelele sana kwa vijana wetu wa hapa, mpaka inafika hatua ya watu wengine wanapigana kuhusiana na hiyo kwenda kuchukua kuku ukweni kwa mwanamke. Vipi, zamani vilikuwaga ama ndio hivyo utandawazi vinakuwa ni vya kisasa?
Sawa sawa, hapo nitaongea kwa kirefu kidogo kwa sababu ya kuelewesha watu.
Okay.
Sisi Wabembe hasa hasa nyumba ya Mbondo, sisi asili yetu inakuwaka mtoto mwanamke akikuwa mimba pale, vile nilijulisha mbele ya kwamba kuna kuwaka ni shida.
Okay.
Sasa wakati anazaa, ile familia ya kule kwenye aliolewa inaonaka raha sana, batafanya haye kwenda kutosha ile habari. Bana kamata vijana 5, 6, 4 kufuatana na gisi upendo walio nao, banaenda mpaka kule ukweni mbele ya kusema ile habari juu ni ya raha, habari ya furaha, alizaa kwa amani, alizaa kwa furaha, shamra shamra, shosho, wakongomani tunaita shosho.
Okay. Okay.
Banapaswa wakamate kuku hata mbili kama kuna uwezo, hata tatu. Hakuna kuhesabia ya jirani juu ya nini? Ule mwenye alizaa sasa alikuwa jirani, Balimtuma mai, balimtuma vitu kidogo kidogo, akakomala, akakuwa mshichana. Ule garso naye kule kwenye alienda oa, na yeye alikuwa mtoto, alitumiwa mai, alifanya kazi zile za mwingine. Ile kuku na kamatiwa yenyewe nakuta pale kubuko na kamatiwa. Maneno ingine ile kuku batajuana kule, si vitu ya jirani, kwa ki probleme wala kwa ki shida wala kwa ki aseme lipa lipa nyamba nyamba, hapana. Inakuwa shamra shamra. Kama wanapigana ni kutokujua asili ni nini. Mtu kwenye alitaka kufa anapona, na banakamata kuku wanakula. Na wewe utaweza ukapigana aje kwanza?
Okay.
Na ni kitu yenye mtu anatoka kwa hatari.
Okay.
Ile ni shamra shamra, bakuwe na furaha, bakuwe na furaha. Na kuku yako wewe, hata haiko ndugu yako, hata haiko mtoto wako, ikikamatiwa na wewe uko mmoja wao wale watu walifurahia ile uzazi.
Ah, okay.
Hapo nawajulisha hiyo neno wajue vile.
Kwa hiyo watakutuambia kwamba masuala ya kushika kuku ilikuwa ni tangu zamani.
Tangu zamani mababu na mababu kuluza, hata wakati Babembe walitoka mwaka wa 600 Yesu azaliwa kule Egypte, balikuwa wanafanya kazi munjia, sio watu weusi. Ndio mila yetu na asili na desturi.
Ah, okay. Asante sana mzee wangu. Kidogo tuzungumzie kuhusiana na swala nzima, tungali bado hapo hapo kwetu zamani ambako wazee wetu mliishi kwenye maisha ambayo unayajua wewe. Tukiangalia sasa hivi zamani na hapa inakuwa kuna utofauti mkubwa sana kuhusiana na masuala ya utoaji wa mali. Zamani wanasema kwamba kulikuwa kunatoka ukienda kuoa mnaweza mkabadilishana na kitu, mnaweza mkafanya hivi, lakini kwa sasa hivi inakuwa ukimhitaji mwanamke labda kama utakuwa na milioni 10, milioni 5, basi mwanamke huyo hautomchukua. Vipi unaweza kutuambia nini kuhusiana na hilo jambo? Je, ni kwa sababu tumeingia kwenye utandawazi ama vipi?
Umesema vizuri sana. Kwanza umefanya vizuri sana kukumbusha mambo kama hayo. Zamani walikuwa wanaoa biika. Biika ilikuwa mawe, yalikuwa dhahabu ya wastani kiwango cha hivi.
Yeah, okay.
Wanakusanya mawe kama matatu. Kama ni mwanamke anayefanya kazi shughuli kama hivi sasa, kuna wanawake wanaolewa hela ndogo kufuatana na shughuli zake ni ndogo.
Okay.
Na wengine wanapanda samani kufuatana samani yake ilivyo mwanamke na shamra shamra zake.
Okay.
Wataweza wakaweka dhahabu za hivi kama 6, wengine wanaweka 3, lakini haikuwa 2, hapana, njoo ile biika.
Okay.
Wakaja wanashusha shusha kufuatana na samani ya wakati.
Okay.
Mwarabu alipokuja kuona hawa watu wanaweka mafiga ndio kupikia. Walivyochukua zile dhahabu wakaingiza system nyingine, wakaanza kuoa asoo na mambo mengine mengine.
Okay.
Baada ya hapo tena wakarudilia tena kuanza kuoa nini? Dhahabu.
Okay.
Mara ya pili kuanzia hapa 86 mpaka hapa 2000.
Ah, okay.
Wakarudilia hivyo, lakini utandawazi ulivyokuja, angalia jiwe la hivi la dhahabu ama dhahabu tupu la hivi matatu, si mamilioni.
Yeah, okay.
Hata wakiweka dola 10,000, 20,000, 15,000 ni kawaida. Hata hivyo bado yamepunja tu. Juu mwanamke atafanya mambo mengi, atazaa, ataongeza familia.
Yeah,
Mtu hawezi kuwa na bei, anaweza kuzaa na watoto 10. Na bahati mbaya ama kwa kawaida alivyoumbwa na umbile yake asizae, lakini thamani ya mtu hana bei. Ile ni kusaidiana juu ya kufanya nini alivyokuwa anafanya kazi kule kwao, ameshahamia sehemu nyingine, acha basi tufanye hivi ili tufutie yale yaliyokuwa anafanya kule kwao, tuyafutie, baba tabaki anakula kile kidogo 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 kidogo, ndio hivyo.
Ah, okay. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba hata zamani pia walikuwa na wana hela nyingi.
Walikuwa na wana hela nyingi, biika 6, dhahabu za hivi 6 ni hela nyingi. Kwa hivi sasa itaweza kuwa mabilioni.
Ah, okay. Mbona tukicheki au tukiangalia vizuri kuna baadhi wengine waga wanasema kwamba ukimwoa mwanamke mali nyingi amuziani bali mnaoana, na hiyo inakuwa sio vizuri zaidi. Unatuambia nini hapo?
Kitu ninachowaambia vijana, mababa tunayoowesha na vijana wanayooa, mwanamke huwa anunuliwi, bali mwanamke unamtolea zawadi fulani ya kumpa heshima, ya kujua kwamba amepewa heshima fulani, ili ajulikane ya kwamba ametoka eneo la kwao, ameenda kwake, amepewa ile heshima, ndio ile mahali. Na ndio maana wazee wa zamani walikuwa nao vile biika 6, 9, wajomba zake wanachukua vitatu, watoto wanawake wale wanawake wenzake wa familia yao wanapewa viwili, baba yake na kaka zake wanabaki na vinne. Unakuta mambo yanaenda Fresh fresh, yani hata hivyo kule kukitokea shida misaada inatokea, kukitokea nini upande na upande.
Okay. Okay. Misaada. Okay.
Hakuna eti tuachie, upande na upande vinaenda sambamba.
Ina maana unataka kutuambia kwamba kuoa, neno kuoa ina maana ni zawadi.
Ni zawadi, kama zawadi ya yale makuzi ya baba mkwe, makuzi ya mama mkwe, makuzi ya wale dada, kwa sababu dada ana nguo, shangazi ana nguo, mama mkwe ana nguo, na kuna ile wanaita nakurutu, sisi Wabembe tunaita nakurutu, yani vifaa vya wazazi walioizale familia, sio umenunua, ni vifaa vya zawadi kwa kukupa mke mzuri, mke mrembo atakayoiongeza familia yako.
Ina maana kupeleka kama zawadi yani. Okay. Okay. Na vipi unatuambia nini kuhusiana na usemi hiyo ambao watu wanazungumza kwamba sasa hivi mila ya Kibembe ndio hivyo tumeipoteza kabisa? Tukisema tumeipoteza ina maana kuipoteza inamaanisha kwamba sasa hivi hatuendi tena kwenye asili ya Kibembe, tunakuwa tunaenda tofauti tofauti. Vipi hapo?
Kilichobadilika ni lugha.
Ni lugha.
Lugha ilibadilika kufuatana na mzunguko wa lugha, kama vile alivyosema umoja Dr. Josue, ni Profesa Alenga, alisema ya kwamba lugha zinabadilika kufuatana na mchanganyiko wa baadhi ya watu mnavyokusanyana.
Okay.
Tunachangana na Waa, tunachangana Wasukuma, kwa sisi watu wa kambini Nyarugusu.
Okay. Okay.
Tunachangana na kabila nyingi nyingi, hapo tunageuza lugha. Lakini mila za Kibembe, kuoesha, kuoana, kuangalia mfiwa, kuangalia aliyezaa, yani mila hatuwezi kuzigeuza kwa sababu mila ni zile zile.
Okay. Okay.
Mwili ni ule ule, Wabembe ni wale wale, kuanzia zamani mpaka sasa na siku zijazo mbeleni, hata sisi tufe, mila zitageuka, lakini lugha ndio itageuka na mila ndogo ndogo, lakini sio zote.
Asante sana.
Na maabudu yataweza kageuka kwa majina, lakini tunajua tunaabudu abe chapongo mane marungu abo mbele esenikulu.
Asante sana.
Ndio hivyo.
Na vipi kuhusiana na hili jambo kwa watoto wetu hapa kwetu kempu, hususan wanawake na wanaume pia, tuseme tugusie sana kwenye wanawake, hawadumu sana kwenye maujumba wao, na hiyo ni hali ambayo watu baadhi wanaume wanasema kwamba inakuwa ni sababu ya wazazi wao ambao wanafanya watoto wao wasiishi sana kwenye maujumba kama gisi tunavyoangalia sasa hivi. Ina maana kidogo nimesahau kulifahamu jina lako. Unaweza kutuambia unaitwa nani wewe kama wewe?
Mimi naitwa Shekela Ishekela Mitachi, mtoto wa Mitachi.
Yeah.
Mimi ni Mshimkuma, lakini mimi ni star. Jina langu la ustar naitwa Makis Merbera Saa Mwanga Ngai Ngai ya Buchuchu. Yaani mimi ni star kabisa, mimi sio mpiga mziki lakini mimi ni star kama vile tulivyokuwa na Nyarkosi kule Kongo, na mimi nikachukua mitindo hiyo nikawa star.
Okay.
Yani naishi hapa kambini kama star.
Yaani wewe ni mstaa wa mavazi, shosho nini?
Hilo hilo, yani shosho.
Au sio?
Pendaga hata vijana wawe shosho, ukiwa rasta zimeremete kama vile nyinyi Mamba TV ninavyokuona wewe mwenyewe ninavyokuona, kwa sababu uko jirani yangu hapo hivyo fresh shosho.
Au sio?
Yani star wewe kila saa uko shosho sop sop umetakata.
Okay.
Kama ni kuzungumza na vijana wenzako na waongelesha ki star star.
Okay.
Sio hasira hasira, sio nani wivu wivu. Wewe star star ili na wewe uchangamshe, au sio bana?
Okay.
Ndio hivyo mdogo wangu Mamba TV.
Asante sana brother. Okay. Naam. Asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, ulikuwa nami mkali wako Msati aka Mjeda. Baadhi wangu anapenda kuniita Vasco Timaida kama jina la utani. Leo nimekumbana na mzee wangu hapa na umesikia baadhi ya vitu alivyozungumza kuhusiana na utandawazi na mila ya zamani na kwa sasa utofauti wake uko wapi ama vipi imeendelea kivipi. Bwana, nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia maonyama yetu, maana kauli mbiu yangu ukisinzia stand basi ujue BC ndio hivyo itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata maonyama yangu kibao. Nyuma ya kamera si mwingine ni Gentleman. Tupo chini ya udhamini wa Black Mamba pamoja wakishirikiana na Bahati. Sina mengi ya ziada, wacha nikwambie tu chao.